Mpenzi msikilizaji, M Gospel Radio sasa inapatikana ndani ya Google. Ingia kwenye Google, tafuta M Gospel Radio, utatupata live. Kumbuka, M Gospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii. Ili kutualika tuabudu nawe katika ibada na turekodi vipindi vyetu live pamoja na kupeperusha, wasiliana nasi kupitia nambari 0790748506, 0790748506. Tutakuja kanisani kwako, tuabudu pamoja, tubarikiwe pamoja na tupeperushe vipindi vyetu live ndani ya M Gospel Radio. Kumbuka, M Gospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii. Ibada ibadani.
Nataka kuwashukuru wote ambao wamekuja kusindikisha baba yetu, na mengi yamezungumzwa kumuhusu, na ni vizuri uache kitu cha kusemwa na watu wakati ambao hauko. Mimi tumekutana naye kanisani akiwa deacon vile vile mzee ama mwalimu Joseph Maingi, mwalimu wangu amesema, na pia akiwa muasini wa kanisa. Tulikuwa watoto wadogo, vijana wakubwa tu kiasi, lakini ukiona amesema, amesimama na amesema watoto nyamazeni, hakuwa anasema mara mbili, unanyamaza cha ukweli. Na kuna watu ambao wanakaanga mang'aa kanisani, anakuja anakaa hapa kwa kiti mwisho na anaamua kuamilia hapo. Ukija anakuambia songa pande nyingine, akikwambia songa, ule kuna songa mpaka mwisho, mpaka kwa ukuta. Kwa hivyo hata mimi nashukuru kazi ambayo walifanya. Watu wa Mungu, munipe dakika kidogo tu tuweze kuelekeza mawazo yetu kwa neno la Mungu. Na kwa maana pastor ametuombea, naomba tuanze tu moja kwa moja. Naomba tu nizungumzie mambo machache kuhusu kifo. Kifo ni jambo ambalo limekuwa na utata sana kwetu kama wanadamu, na kuna mambo ambayo hututatiza hata kupitia kwa mazungumzo hata ya wachungaji. Unakuta kwamba uelewi ni hili ama ni lile. Sasa imetendeka nini? Kabla ya hiyo, kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa 4, nitanukuu maneno haya. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu anajua kila kitu kabla ya kitendeke. Hakuna kitu ambacho hupata Mungu kwa mshtuko ama by surprise. Verse 2 inasema wakati wa kusaliwa na wakati wa kufa. Mzee ile miaka amekaa, nimefanya mahesabu ya kwamba ameniacha na ngapi, nikakuta ameniacha na miaka 40. Naona kama nitaona hiyo miaka mimi, hata ukiniangalia hapa kwa macho yako huko mimi sifiki, hata naona tu kwa kuangalia. Sasa kama nimeanza kuona, lazima nifanye hivi ni kuona vizuri. Mzee aliishi na Mungu akambariki na miaka. Hapo tunamshukuru Mungu. Wakati wa kusaliwa na wakati wa kufa. Mungu anakukumbusha tu ya kwamba ulisaliwa na siku moja utafanya nini? Utakufa. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Haya mambo yapo. Zamani kabla sijajua mambo mengi, hata hivyo nikiwa mchungaji nilikuwa mtu mzuri sana kukwambia usilie, wacha kulia tu, vumilia tu, vumilia tu, Mungu wako tu, vumilia tu, pole sana, pole, wacha. Kumbe nilipokuta kwamba kuna wakati wa kulia, nasemanga sasa lia. Usifungie machozi, lia. Hata mimi nililia siku moja, wala mnakumbuka. Nililia sana. Sometimes hata ukumbuka mpaka nalialia tena. Kulia ni mzuri. Toa machozi. Lia. Na ili nijue kulia vizuri, nilikuwa nafanya kazi Nairobi wakati mwingine na marafiki zangu wanaitwa Kwangu wamechukua msichana wangu, makorela wangu, Bwana Karori. Sasa tukaenda pale Chiromo kutoa mwili. Kutoa mwili. Wanajipanganga jinsi ya kulia, wale wanajua kulia wale. Hao hawana mchezo kwa kulia. Sasa tukatolewa mwili ukawekwa vile baba yetu amewekwa hapa. Kuna chumba ambao huwa mwili unawekwa ndio muombe muanze safari. Mamba aliyekuwa amewekwa tayari kutuandaa tulie, nikasikia hivi. Sasa ukisikia hiyo jiandae kulia. Nikasikia tena. Ya tatu kila mtu ye, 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 ye. Hata mimi nilijikuta hapo ninalia. Na sikuwa nalia mbeleni. Nilikuwa nakaa kama mwanaume. Kumbe hakuna mwanaume katika mambo kama haya. Lia. Fanya nini? Lia. Kwa hivyo maandiko inasema kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati huo ukifika, fanya hiyo kazi. Bana Mungu, tukisikia machozi lia. Acha itoke. Usiifungie. Lia. Kwa muda mfupi sana, naomba nijibu maswali 6 ambayo mara nyingi hututatiza wakati kifo kimetokea. Swali la kwanza ni rahisi sana, hata mnajua majibu kabla sijasoma. Je, mtu alitoka wapi? Tutajibu hiyo, Biblia iseme. Je, mtu akifa anaenda wapi? Hapa ndio kuna maneno. Hapo hapo tutapata majibu. Je, kifo ni nini? Swali la tatu. La nne, je, mtu akifa anaweza kuelewa mambo? Anaweza kuongea na watu? Tupate majibu hiyo. Tano, je, kuna tofauti kati ya mwanadamu na mnyama katika kifo? Tutapata majibu. Sita na ya mwisho, je, kaburini ndiyo mwisho wa kila kitu ama kuna matumaini baadaye? Nikijibu maswali hayo takuwa nimeshamaliza. Majibu Biblia itatupatia. Mwanzo 1:26. Mtu alitoka wapi? Inasema hivi Biblia, Mungu akasema, ati nani alisema? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa na Mungu. Sio masomo ambayo tulisoma ati mtu alikuwa nyani, alikuwa kama kakitu, alikuwa na mkia ukakatika, akaanza kusimama, akaanza kurukaruka kama chura. Those are stories. Mungu aliumba mtu. Wewe uliumbwa na Mungu tena kwa mfano wake. 2:7 inasema hivi Genesis. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akaumbwa kutokana na mavumbi, Mungu akamtia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo mwanadamu ni muunganiko wa vitu viwili, mavumbi na pumzi ya Mungu. Vitu vingapi? Asante. Hiyo hapo tumetoka hapo. Mungu aliumba mwanadamu na akamfanya mtawala wa vyote. Maandiko yamesema hivyo. Kwa hivyo mwanzo wako na mwanzo wangu ni nani? Ni Mungu, kutoka mavumbini. Namba 2, mtu akifa anaenda wapi? Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Sasa anaongea na mwanadamu baada ya kuanguka sasa kuingia dhambini. Utakula chakula kwa jasho lako, na siku zako zikiisha, zile ambazo utakuwa uishi katika dunia, utakufa, utarudi mavumbini. Akasema hivi, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Mwanadamu alitoka mavumbini, mwanadamu akifa urudi mavumbini. Hapo anasema kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini? Utarudi. Asante.
Mnajibu vizuri. Sasa hapa kuna mfano tunaopewa wa mtu wa zamani sana anaitwa Daudi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29, kulingana na usemi wa Daktari Luka, ndiye aliandika Marko hiyo Matendo, sorry. Anasema hivi verse 29, wanaume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yenu mkuu Daudi. Yaani anaomba kwamba munipe tu nafasi niwaelezee kuhusu Daudi ambaye hatukumuona kwa macho, lakini aliishi na yeye katika maandiko matakatifu akaandikwa ya kwamba Daudi kwa kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Luka anasema hivyo, Daudi alikufa. Daudi alikufa na akazikwa na kaburi lake liko hata leo. Na ukisoma 34 inasema maana Daudi hakupanda mbinguni. Daudi hakwenda wapi? Tusonge songe kidogo. Hapo ndio nimesema kuna kisungumukuti. Hapo tumedanganywa mambo mengi. Mhubiri 12 fungu la 7 inasemaje? Nayo mafumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hapa ndipo wengine udanganywa. Hata unasikia asema Mungu weka roho yake mahali pema peponi. Sijasema kitu. Watu husema, watu wanasema niwitiwe, ameitwa. Ngai no mwosie. Mungu alimchukua akaenda wapi? Mungu alimuita akaenda wapi? Aende pala wemanthiye ethayo. Aende mahali ambapo alijitafutia akiwa hai. Nitunamwendete. Ine Ngai no mwendia muno. Twitikile ou. Twasiau. Tulimpenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Tukubali hivyo. Hivyo ndivyo watu husema. Ngai namuye bala wemanthiye. Mungu amweke wapi? Ngai namuye bandu pasio. Mungu amweke mahali pazuri. No bikia stand yake na auma. No bikia stand na yake hata. Ni kama tu gari inaenda ikifika stage unashuka kwako. Alishuka. Mwingine akasema ni kama Mungu, ni kama hii ni shamba la Mungu, ni kama mwenye shamba aliye na mahindi akiingia kwa shamba atola ila wewe ila amwendesha. Yaani Mungu alivuna akatoa hiyo. Hiyo ni mahindi yake amevuna. No bikie stand yake no mbake hata aume. Isu ni ndeto sie moyo kwa kusiewa. Ende ni cia ubongo. Hayo ni maneno mazuri tunapoyasikia, lakini ni ya uongo. Ya nini? Ya uongo. Unaposoma kitabu cha Mariko 12 verse 27 inasema Mungu yeye ni Mungu wa yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Kikamba cha itiati ngaiti walaku ndine wala medhayo ni mubetia muno. Sasa unaposema ameitwa, oh, amefika stage ashuke, hapo tunadanganya watu. Tunasema uongo, hatusemi ukweli. Na tunapotea sana. Tena tunapoteza watu kwa maneno kama hayo. Alafu ukisoma kitabu kile cha Yobu 21:32 inasema hivi, tutabeba mwili wa baba yetu tukamweke pale kaburini, na kila mtu ataangalia vile ambavyo atalazwa. Yaani tu kwa mwili wake mpaka mbuani, na kila mundu aisisondu wathikwa. Maandiko maitu. So hapa tunaambia kwamba kifo ni nini? Wacha nikupee summary ya hiyo, ndio sasa tuende kwa haraka. Kwa hivyo mautini Yaani mauti hupata watu wote, wema kwa wabaya, matajiri kwa masikini, wakubwa kwa wadogo, waendao kanisani na wasioenda kanisani, yaani walioamini na wasioamini. Kifo uko nacho, wale wa elimu ya juu na hata wale hawakusoma, wanaopendana na wanaochukiana, pia ndio meme na alangi kupita. Kifo akihitaji rushwa, akihitaji ongo. Watu mashuhuri walikuja na wakapita. Kifo kinabeba yeyote, bora wakati wake umefika. Kwa ufupi, kifo akijui mtu yeyote. Swali la tatu, kifo ni nini? Ayubu 4. Ayubu 14, sorry, fungu la 5 mpaka fungu na fungu la 10. Kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kila mtu amepangiwa na Mungu ile miaka utaishi. Mungu alijua mzee Timothy atakaa miaka 102. Wewe ndio hujui yako ni ngapi, yangu sijui ni ngapi, lakini ikifika tu basi utakuta ya kwamba mipaka yako utapita. Fungu la 10, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Igamba giyazati ende mundu nukusa na yanangika ekusa na yikata ika ukutuya ne witiwe eka utuya no ndiye tuni eka utuya no bikie stage na auma eka you see those are stories tukita ukengando tumakiakisye ukiakisye utebo. Fungu la 10 na ngapi na 2. Ni vivyo mwanadamu ulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwapo tena, hawataamka wala hawataamshwa usingizini. Huu ni usingizi baba yetu amelala, usingizi wa mauti ambao hawezi kujua na hawezi kuona, hawezi jua kama mko hapa, mlikuja, mumeongea kama alikuwa mkali ama alikuwa mpole, hiyo hana habari. Nikashangaa mahali pengine watu wamejaa vile wamejaa kwa mazishi. Na pastor akasema hata saa hii alikuwa mama mzee jirani yangu, na hapo nimekaa hapo nimehamia. Pastor anaambia watu kwa mazishi, hata saa hii alikuwa soso mzee, hata anawaona wale amkuja atawauliza. Yani just imagine, pastor mzima ulisomea wapi? Ama ulitokea tu mtaani tu ukaanza porojo? Sema kile ambacho maandiko yanasema. Mtu akifa haelewi chochote. Je, no we mundu nukoma na ndokila kuvika yila matu matikethiwa vo ingi matikaamuka kana kuamuka kuma tooni wo. Uu ni too ithe witu ukomie too witawa too wa kiku utamanya kila kiende. Kifo ni roho au pumzi inapowachana na mwili. Pumzi ilitoka, sasa mwili ukabaki. Tutaweka pale kwa kaburi siku chache tu, mafumbi yakuwe kama yale mengine ambayo yako pale kama kawaida, watu wa Mungu, au kufika mwisho wa mipaka yake. Basi kifo ni usingizi wa mauti, usingizi usio na fahamu. Kifo huwezi kuelewa na huwezi kuona. Kisoma kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Ndani ya tubienge
Ili kutualika tuabudu nawe, wasiliana nasi leo kupitia nambari 0790748506, 0790748506, 0790748506, au tuandikie barua pepe kwa anwani mgospelradio@gmail.com. Kumbuka, M Gospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii.
ndezeka na mwiye bamwa ya musele na bilau na chapo ndena habari hizo ana ya ameshalala, kazi yake ameshafanya.
Na mumeisikia, na ilikuwa kazi nzuri. Kama ilikuwa kazi mbaya wasingeongea. Kwa maana ilikuwa nzuri ndio maana wameongea. Maana walilainishwa na ikawa vizuri. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Hiyo ni 5. Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. 6 inasema mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. 6:5 Saburi, niende tembio na mwendi mwekalia. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Iloke munga ikuya nganyane wakwiye ano ni mwona wona masatani wona ndaimoni ugo kweli. Satani yewe sinasa kuosa sura ya mundu wakwiye okomete okonoka ukona mwayange wa kaukulya makulyo mukasungiana wenge wana ndaimoni ni ndaimoni une nazo ni masatani usiti mundu mwase kaseka akenena na lakini ni ukweli wa maneno. Sisi mba si ndaimoni sinde mba mundu abandu mesi ukiandeta ukethia, yani kuna watu ambao wanachezea maneno soul and the living soul. Unakuta pale wanachezea kisungu. Sikia nikwambie mambo haya. What is soul? Mwanzo 2:7 inasema chu kidhayo, nafsi iliyo hai ni mambo mawili, mwili plus pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ikitoka basi mchanga. Kwa hivyo mwili kuongeza pumzi ya Mungu ni nafsi iliyo hai, chu kidhayo. Ithie tuichu ithie we don't have souls. Hatuna na, yani tuina nafsi yethayo. Ithie ni nafsi yethayo, ni chu kithayo. Mundu ndiethiawa na chu kithayo. Indi mundu twekila withiawa nacho, mundu ni wa chu kichao kithayo. Kwitwo kwatiania nikana weke utwi ai ngai ya thayo wake baseo. Ai bandu ngai we are store cia mathayo. Hakuna store ya roho huko. Kama yeye ndiye alitoa, ena thina watu ongea ingenda. Koma kaumbindisha. Ila weke yangu na makaa mwaki wa bubo. Weke abitibu. Wakana wabwana usoke wa imithomo. Yenda aba. Ewe ngwana thina wa sathi ya mwaki ndo abwana yekata. Ndukuna dubu bao ingi. Ukakana ukambomba ukakana. Maandiko imatu ya nesa ngaiti wala mechao. Je, kuna tofauti kati ya mwanadamu na mnyama katika kufa? Kwenda biku ni amotabanyi tatu. Mhubiri 3 fungu la 19 inasemaje? Kuna tofauti ya mwanadamu na mnyama katika kifo? Ndio tukae tukijua. Hapa ndio kuna utata mwingi na maongeo mengi ya kupamba tu, alafu watu wanaenda nyumbani kama wamechanganyikiwa. Wacha leo uende nyumbani kama umefahamu kifo ni nini. Nini kimetendekea baba yetu na nini kitatendeka baadaye. Kwa maana linalo watukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja. Kanamba ungamila ba mundu na nyamu ya kithakani mubebo no wiba ona mwale usungia no umwe vijana yasungia yo twakwatiania ndika kona ta wisi besho muno ila uno twaita ngale we ngite pansa ni umiambia tua uibita inamyowa. Haya. Wala mwanadamu ana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubadili. Fungu la 20. Wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, hata mavumbini urudi. Ngitondo isoka akitoni ndo muyisa ate ina komanye nasema isa ngite meta wa machaina nako Ako mwingi. Ona simba yangite mamina vuo toine. Maziki ya lelo walami. Ni maiti namo maingwe. Weza kwithia na pamese ingaisa ngiti angiti ya kuona wa mio wone utao misobia zinengo kasama uthi kwa kakanda twaweka tayo muchaina. Ngiti matina. Kumitunga balance. Ubatu wati oundu nyamwe kusa no go mundu kusa mibebo yona uchau no ndu umwe. Iwe mwisongia nebo uwe tetena mwenda ikwata na kuenda ukwata. Then kuna swali ambalo huwa anauliza wachungaji na wale ambao wanao wapinzani. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Mwindabye mwane ya siaba. Kwa hivyo mwanadamu na mnyama pumzi ni ngapi? Na kifo ni kile kile kimoja tu, pumzi ya uhai ya Mungu. Hata ya umbwa ni ya Mungu. Inapowachana na mwili wote ni mafumbi. Kaa ukijua hivyo. Hakuna mambo ya kwamba ameenda mbinguni, oh ameitwa, naweza kumwombea maombi marefu, oh Mungu asikia mruhusu aingie mbinguni. Nikasikia mwingine pia akisema, anakuanga na vituko. Akasema, na unajua alikuwa na hiyo hiyo familia ilikuwa na mali. Akasema hebu niwaambie watu wa familia, Mungu anapenda huyu mzee sana. Nimemuona katika usiku, katika ndoto zangu za usiku, alikuwa karibu aingie mbinguni. Amekwama mahali kidogo hivi tu, amekwama tu. Tuone sandaka ndio ni kwa mwe mzee. Wakamwandikia cheki cha 50,000, 50K. Anaandikiwa cheki. Akasema sasa nilipokuja kuomba hata sikusema amina, before niseme amina mzee pum ndani akaingia mbinguni. Ai. Kumtaulika. Msipofahamu mtaliwa kweli kweli. Na kuna tabia, kuna wazee wa miaka mingi kuliko mimi hapa. Mimi zamani sikuona tabia hii, nimeona imekuja siku hizi kwa mazishi. Kwa ni sandaka. Na mkitoa ninabeba. Na mimi sijafiwa, nilitoa hapa. Nilikuwa ndo ita bwana ndimo kwiye. Itwatie kiu. Nimuchona kekwa muthala wandi. No na mukanda ati hapa ikindu. Owe ndiye so mwita kindu nengicha ubia. Ona mukanenga mukanzangi aba no wendie we mukwiye. Tugwa wole itatu tabuolo kweli. Na gwe ni wosu sitwikie biashara. Na wewe ndo soma biku naita ya Mika. Yes, Mika 3:5. Soma. Ya shati ando name kwa ando makwa. Makweto faita ando makwa. Na mbandu yake yake ndo kanywande kwake aikwata kauna haku. Soma Mika 3:5. Kwanza ndi kwa suko nguze kutu. Uka. Unguze kutu. Ando name kwa ando manga ila lakini kila makwete ni faida. Nitabingwa madhabahu bani madhabahu maandiko nyosa indembo hapana. Upusi. Upusi kabisa. Tutangeni alea. Toka balabe na wekwatio. Je, kaburini ndio mwisho wa kila kitu ama kuna tumaini baadaye? Yesu yasiata. Yohana 6:40. John 6:40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Wewe ndi wanga ine wao kwa kuwethukizia. Ni ndiko yanga ya Timotheo. Timotheo no komete. Niwe yuo kwegwa. Yasiati kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Ni Yesu ununena. Wewe ndi wewe wake ni huo ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele. Kwa mwazo amen. Anaiba nongo mombo. Kilango tabia we ba yonza yese we sister Yesu. Tinye. Bosa da yo tadela ne wa mutangi. Abenzi asa umwatia ti isio mbune wasema tukune we watangi wana no wakele kele iko. Benzi asa kwebanga wose Yesu. Ubone wosu. Ube we kwatyo pato kuya mose Timotheo arama usio mwa weta onde na alange mutamese wekia ngai omese kumangone kwake twethio mukomya ba muthangani. Sasa ukabika thayuke. Yesu ni wathayuki. Na tuyamba ni wakomia na athayuka ou alama koma nthini wake makathayuka ata. Oh. Alafu anaendelea kusema ya kwamba nisome tena hiyo fungu. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Upa kaburi ndipo mwisho, sio mwisho, kaburi sio mwisho. Hapo ni kupumzika tu, usingizi tu, unalala hapo.
Ngojee kuamshwa. Yohana 5:28. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. 29. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Nda nyambui na malondu. Tuwa kwithi ya nyabalo kwenda kwithwa ui, wotwika mbui wotwika londu, niwo kwisa kuya. Uwone kanabe uthayucho. Nambe akamba uthayucho alasio ambatie etune. Uwone miongweli miaka 1000 etune. Yathalathe baingi ya kadatu lathe umake menthi na musi mathu Jerusalem. Paya Sayuni uungame bau musi usu. Alama akuye menene na mathayukwe. Undu yunuka akamatia meo tubulini baikathayuka. Soma Biblia ukielewa. Danieli 12 mstari wa 2 inasema hivi, Danieli 12:2, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele. Bwana hata iwe. Wengine aibu ya kudharauliwa milele. Au mambo tunaomeana. Noeli, mambo ni mawili tu, uchague. Na ni wakati ambao uko hai. Huyu jamaa aliyesema ati muongeze sadaka ndio nimuombee aingie mbinguni, hiyo ilikuwa ni ulaghai. Akukula vitu tu. Kula tu vitu za watu. Walalao, wanaolala, walalao. Kisa na maana kifo ni usingizi usio na fahamu. Kifo ni usingizi wa mauti. Kifo ni usingizi usio na tatizo, na kaburini sio mwisho. Yohana 11:25 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana asifiwe. Nini monanga we kwa ati osu mwibo mukwigwa. Nikaando kazi yai no betie ngawa yake ni dhalile. Baita udhala. Hapo atalala hapo, siku moja ataamushwa apate mshahara. Bado hatujalipwa, tutalipwa. Na Ufunuo 14 inasema hivi, 13. Fungo ambalo hata nimeshangaa siku hizi hata watu wa siasa wanasema wakija kwa matanga. Ufunuo 14:13, na wanajua hiyo tu. Na wengine wanajua ni hii ya Mungaine moseo abinda onde aine moseo kandini wake haike bindu nongi na wanichoma chusia. Nikasikia sauti kutoka mbinguni, si kutoka Wamunyu ama Masi, kutoka wapi? Ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo. Baba yetu Timotheo, kazi yake inafuatana naye, na kazi yake haitakufuata. Yake alifanya, na umesikia historia yake na kazi aliyofanya. Siku moja nikiwa huko, si kama Ruben kama anakumbuka hicho kisa, majamaa walienda wakanywa pombe na wakafuta mbangi. Na pale chini ukielekea Ilasiti kuna mteremko pale. Majamaa wakashikana mkono, walikuwa watatu. Sasa angali kiteremka wakasema wacha tusuie hii, wakakaa barabarani ati wasuie gari na inakuja mbio zote. Wakaona vile imekuja hii haisimami, wakitoka ikapita na mmoja. Mmoja akachotwa. Alipochotwa wakajaribu kutafuta mtu wa kuzika yeye, wakakosa. Nikatafutwa nikapatikana. Nikawaambia kama ni mazishi ni ya siku gani, wakaniambia. Tukapanga mazishi, basi tukaenda. Baada ya kufanya mahubiri na kupeleka sasa mwili kwa kaburi, wakaniambia, pastor, simama, simama, weka mwili hapo, usiweke ndani ya shimo kwanza, kwani kuna nini? Unajua ukiwa mahali kama hapo unakuwa kiafu. Nikatulia kwanza, nikasimama. Sanduku likawekwa chini kidogo. Majamaa wakaingia, ni marastafari, hata yenyewe inakaa namna hii. Kwa shimo, msokoto ya mbangi moja wakaweka hapo, na ingine pande ingine, ile ingine pale, misokoto mingapi? Minne ya mbangi. Sasa wakasema, pastor, malizia yako. Malizia yako.
Kaweka mwili. Wewe utafuatwa na nini utakapoambia dunia hii kwa heri? Nini kitakufuata? Kile ambacho kitakufuata, tengeneza saa hii. Unda saa ngapi? Saa hii. Niseme hivi nikimalizia, watu wa Mungu, kifo ni adui asiyependwa, ni mgeni asiyependwa na mgeni asiyekaribishwa. Nataka kusema hivi, katika Kristo Yesu tuko na ushindi. Yesu kifo alishinda, na kwa maana alishinda, alikushindania. Mimi amenishindania, amekushindania. Kazi yako ni kuingia tu mahali ushindi huko, mahali ambapo ni kwa Yesu, na utii sauti yake, na utashangaa sana ukiona umekuwa mshindi tu kwa njia hiyo, kwa kumwamini Yesu, na mambo mengi mazuri yatakuwa. Tumesoma ile fungu pale ndani ya nyumba, kitabu cha Isaiah 25 verse 9, ikasema katika siku hiyo watasema. Kuna siku watu wa Mungu watasema maneno makubwa sana. Watasemaje? Katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na atushangilie na kufurahia wokovu wake. Utasema wewe tushangilie juu ya nini? Hebu sote tujiandae, uwe rafiki sana wa Yesu, ili kwamba siku hiyo ikifika useme kama hao wengine. Verse 8 ikasema hivi, amemeza mauti hata milele. Kifo kitamezwa, nacho kitamalizwa, kiishe. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zao, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu, maana Bwana amenena hayo. Ni Mungu amesema hayo, watu wa Mungu. Kama hujaandaa njia zako na Mungu, anza sasa kutengeneza. Kitabu ambacho napenda sana, ambacho naona upendo wa Mungu ukiwa mwingi kwetu, Ezekiel 33 verse 11. Anasema waambie, na ndio maana sasa nawaambia, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu. Ngainde ndando mea kwa maudhuku, mea dhuku. Sikufurahii kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ainga yetu yatweka ni amithumbi. Ewe ndegwa mutonga sikale baba nena lei bandu bangi na banza ui mathiko zawi titinye tina hakwita wanza ui. Chiba ungamasi na cheba munono ndo akili asisa na kemake okethia ndena future generation. Baya ndo mebo ingi. Ndo mokia malika mokokani mundu ya matuweza kwithia bala we kumbeia aita mendo tamwimbu ngambu na kakuthie matu. Na sengi bama na twani oyu indi ukethia mukenda kana indi tikake ekiosia nangi we mina we umya kana ba we mina no begwa kegwa thongo ino yanganya yo ona ka baba ithongo yake. Maandiko macia tu sio tumucoke Yehova tumucoke u Yehova ekaitwacie ni sawa umucokea Yehova tia na mithumbi itautethia ekana nayo mwithi uyu Ngai nundu atwia ndenda mundu unuka e muthuku.
Ili kutualika tuabudu nawe, wasiliana nasi leo kupitia nambari 0790748506, 0790748506, 0790748506, au tuandikie barua pepe kwa anwani mgospelradio@gmail.com. Kumbuka, M Gospel Radio ni injili ya matumaini kwa jamii.